Ndugu mgeni rasmi, Hand in Hand Eastern Africa Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali linalofanya kazi zake za kijamii katika mikoa mitatu kama ilivyotajwa hapo awali. Lengo la shirika ni kupunguza umaskini kupitia uanzishwaji na uboreshaji wa ajira endelevu katika wananchi wote. Hand in Hand Eastern Africa Tanzania hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 3 2023 limeweza kufikia wanachama takribani 35,658 na kuwezesha kuanzisha ama kuboresha biashara 23,522 na kutengeneza ajira 32,282. Ikiwa katika mradi huu ambao umetuweka hapa siku ya leo almaarufu kama Ganva au Alumni Agent of Change, tumeweza kufikia wanachama 3,274, lakini pia na kuanzisha na kuboresha biashara 2,402 na kutengeneza ajira 3,165.
Tunashukuru sana shirika hili kwa kweli, wametupa elimu, na mtu akikupa elimu ni kitu kizuri sana kuliko hata akupe fedha, kwa sababu amekufungua ufahamu ili na wewe uone mbali. Hakika sisi wamama tunajivunia sana kwa ajili ya shirika la Mkono kwa Mkono. Baba, leo tuna uwezo wa kutengeneza sabuni tukauza na sisi tukapata kipato. Tuna uwezo wa kutengeneza mkaa, tuna uwezo wa kuingia kwenye vikoba kwa kutumia sabuni ile ile kuiuza na kupata angalau kitu kidogo cha kukusogeza. Hata siku mtoto akikwama kwenda shule, na wewe una kitu kidogo, ukiwa kama mama ulioko nyumbani, unaweza kumsapoti baba mtoto akaenda shule.
Samia Suluhu Hassan rais wetu, ndio maana mnamuona kila siku fedha zote anapeleka kwenye afya, ndio huduma zinawagusa wananchi kwenye maisha yao ya kila siku. Na yeye shida yake Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu ni kutaka kuona Watanzania wana afya njema ili waweze kufanya kazi za kuwaletea maendeleo. Ndio maana fedha yote anapeleka kwenye elimu. Juzi hapa wiki mbili tatu zilizopita, mkoa wa Arusha tumepokea bilioni 6.8 kwa ajili ya kuboresha elimu ya msingi. Mtaona madarasa yanajengwa. Mama Samia anachotaka huyu mtoto wa Kimasai, mtoto wa Kiarusha, mtoto wa Kimeru, mtoto wa Kiazabe, mtoto wa Kidatoga, sijui mtoto wa Muha, sijui Mchaga, sijui mtoto wa Kimakonde, sijui mtoto wa Kizaramo, nchi nzima wapate elimu. Dunia sasa inahitaji hata ufugaji wa kuku unamhitaji mtu mwenye elimu. Ndio maana Hand in Hand wameanza kwanza kuwapa ujuzi, kwa sababu mtu mwenye ujuzi, mtu mwenye uelewa mkubwa, uwezo wake wa kufanya mambo ni mkubwa. Na mimi nimefurahi sana hapa kuona vikundi vya wanawake. Mkurugenzi, Hand in Hand wametujengea msingi wa vikundi hivi 10. Sasa halmashauri una mikopo ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Sasa hivi vikundi tayari vimeshajengewa. Kwenye mikopo itakapoanza, anzeni na hivi vikundi ili wajenge mabanda makubwa, wafuge kuku wengi, ili wawe mfano, kwa sababu wao wakishafanikiwa sana, tutakuwa hatuna shida ya wakina mama wengine na vijana na wenye ulemavu kuwapeleka sehemu ya kujifunzia na wakaona kwa macho yao, kwa sababu kutakuwa na watu jirani ndani ya halmashauri yetu ambao wamepata mafunzo, wameanza kidogo, wamekuwa, wamefanikiwa, na itakuwa rahisi sana kuwafanya wananchi wetu waweze kuiga kwa kirahisi, na hiyo itatusaidia kuondoa umaskini kwa haraka. Hii fedha ibaki kuwa ya kutuondoa kwenye umaskini. Tutakuwa tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Yeye anafanya kazi yake na sisi tuwajibike kwa nafasi zetu.